Unajua Kanisa Katoliki lina utajiri mkubwa kiasi gani? Hebu tuzungumze kwa haraka. Kanisa Katoliki ni moja ya taasisi za kidini zilizo na mali nyingi zaidi duniani. Na kwa miaka mingi utajiri wa Kanisa Katoliki umekuwa wa mafumbo na siri. Lakini utajiri huu unatokea wapi? Tangu mwanzo wa upapa wake, Papa Francis ambaye alifariki tarehe 21 Aprili, alitaka kufanya akaunti za Vatican kuwa wazi zaidi. Thamani yake haijafichuliwa, lakini takwimu za hivi punde zinazojulikana ni karibu dola bilioni 1. Kanisa lilianza kukusanya mali na utajiri kuanzia karne ya 4 chini ya utawala wa Kaisari Constantine, miaka ya 272 mpaka 337 before Christ. Hii ni kabla ya Yesu Kristo. Lina hazina kubwa ya sanaa kama vile michoro, sanamu na majumba ya kifalme yaliyogeuzwa kuwa makumbusho, haswa katika kanisa la Sistine, vyumba vya Raphael na Pinakothek ya Vatican, vyombo vya habari, radio ya Vatican, L'Osservatore Romano na televisheni ya Vatican Sistine. Ingawa ni vigumu kupata takwimu rasmi kwa sababu mali nyingi zipo katika majimbo tofauti tofauti duniani, ikiwa ni pamoja na makanisa, shule, hospitali na vyuo vikuu. Lina mabenki yake, mojawapo maarufu ikiwa ni Vatican Bank. Kwa hiyo Kanisa Katoliki sio tu nyumba ya ibada miongoni mwa mashirika tajiri duniani.